Ndugu yangu
Ndugu yangu.
Goza, kwani kuna ugumu gani?
nilikuwa napata tabu.
Kwani kuna ugumu gani kutaja mtiririko jinsi ulivyo?
Yaani kwamba anaanza Yanga, Azam, Simba.
Basi twende kialfabeti.
Ah, sawa. Anaanza ya alfabeti.
Azam,
Azam ambao ni A.
Aha.
Alafu inakuja S Simba.
Y na S ipi iko mbele?
Tunasema Simba na Simba wa pili, basi Yanga wafanya watatu. Kwa tukuulizisha wewe.
Kwa hiyo ni Azam, sio kukuridhisha mimi, huo ndo uhalisia. Kwa hiyo tuje kwenye Azam, au si ndio bwana? Inakuja Simba, Yanga. Kwa hiyo ni kwamba Simba iko juu ya Yanga.
Sawa.
Kwa
Sawa. Kwa
Kwa alfabeti.
alfabeti hapo.
alfabeti.
Sawa.
Yaani wewe ulichoangalia hujaangalia Azam iko juu ya.
Goza. Omar Majani nimemuelewa sehemu moja kuhusiana na kumtoa Biashara katika mbio hizi kwa maana ya vipi. Tumeangalia hizi timu zote ambazo ameziweka sasa hivi zilikuwa vile vile katika raundi zilizopita, kwa maana kushiriki katika michuano ya kimataifa shirikisho. KMC ilikuwepo, Namungo ilikuwepo, lakini sasa hivi iko Biashara. Kwa hiyo ukitazama ligi ya msimu huu ilivyo, watu walivyojipanga na jinsi ambavyo mechi zitakuwa kwa Biashara, na maana Biashara itakuwa na mechi nyingi zaidi, sawa? Akiwa na mechi za ligi kuu, akiwa na mechi za FA vile vile, akiwa na mechi za shirikisho. Kwa hiyo itamuia vigumu yeye kuweza kukaa stable kabisa kuweza kushiriki katika michuano hii au kushiriki katika tournament hizi ambazo yupo sasa hivi. Kwa hiyo moja kwa moja, moja lazima atalose tu
Biashara.
Biashara.
Ngoma anaenda nusu finali hiyo shirikisho.
Ndio maana nakwambiaje, moja lazima atalose kwa sababu ya uchanga wake katika hii michuano.
Kwa hiyo akienda achague aende makundi shirikisho, apoteze au abaki kwenye ligi.
Aende shirikisho au abaki kwenye ligi. Ligi au kule apoteze. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Wengi sana wamekuwa wanapoteza katika ligi kwa sababu ya kufocus sana katika michuano ya kimataifa.
Hawezi kupiga zote Biashara. Na Namungo ndo alipotea hapo.
Okay, Namungo ndo alipotea hapo na zile zengwe zengwe za COVID nini kuwekwa airport na vitu kama hivyo. Alipoteza sana katika hii ramani. Mwisho wa siku amekuja amepotea kabisa. Sasa hivi amepata uwanja mkubwa sana wa kuweza kujiuliza kwamba tulikosea sehemu gani na tunatakiwa kuongeza kitu gani ili kurudi tena katika zile medani za kuweza kurudi tena katika zile nafasi nne za juu. Mimi kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba Azam wameweza kuzipa motisha hizi timu ambazo tulikuwa tunaona mwanzo haziwezi, lakini sasa hivi kutokana na nguvu ambao wameongezewa na Azam, tunaona kabisa msukumo mkubwa wa ligi yetu utakavyokuwa msimu unaokuja hapo. Kwa sababu gani nasema hivyo Goza? Vilabu sasa hivi vimesajili wachezaji wakubwa sana. Sikutegemea kuona wachezaji ambao walicheza Simba na Yanga kwa mafanikio makubwa sana wakaondoka nchini hapa, lakini wamerejeshwa tena wakiwa wapya zaidi. Mtu kama David Molinga alikuwa ni top scorer wa Yanga Afrika, lakini aliondoka. Tunaona amerudi tena katika klabu ya Namungo. Unaona Namungo ya aina gani, au Namungo ikiwa na mawazo gani au focus gani kuelekea katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu. Lakini vile vile mi Biashara siwezi nikamtoa. Sijui unaelewa vizuri. Biashara siwezi nikamtoa kwa sababu tunasema kwamba timu ili iweze kufanya vizuri inatakiwa iwe imepata mechi nyingi, inacheza mechi nyingi, sasa michuano mingi.
Ana kina Duchu wale. Duchu mchezaji wa kimataifa.
Duchu mchezaji wa kimataifa sikaenda kwa mkopo kule. Yani mchezaji wa kimataifa, timu yake inashiriki Champions League huko.
Kakipiga Simba yule pale msimu miwili.
Ya, tena kwa ubora mkubwa kabisa. Amecheza. Ameguna Omar Majani. Umeona bwana?
Majani ameguna.
Lakini vile vile wana mtu kama Omar Chibada amecheza Yanga Afrika, ametoka under 20, amecheza timu kubwa, amechukua kombe la Mapinduzi akiwa moja ya kikosi vile vile.
Kachukua kombe la Mapinduzi.
Unaona? Kwa hiyo naiona ligi. Mimi sitaki kutazama hizi timu mbili au timu tatu ambazo zinashiriki sasa hivi. Mimi nataka nitazame ligi kwa ujumla wake. Ligi itakuwa ni bora sana, timu nyingi sana zimejipanga, timu nyingi sana zimepata muda wa kuweza kuandaa timu zao.